Usisahau kusubscribe, like na comment.
Naye tabibu mkuu, daktari wa magonjwa sugu, Yesu mwana wake Mungu ni tabibu wa kweli, amejaa huruma na upendo kwa wagonjwa, wanapata faraja anapowahudumia. Amejaa huruma na upendo kwa wagonjwa, wanapata faraja anapowahudumia. Tiba ya Yesu ni ya thamani, inawashangaza wengi, hata zama za kale walishangaa kumwona mwenye pepo amepona, vipofu, viziwi na wakoma, wengi wao walitakaswa, viwete na waliopoza, nao walitembea. Tiba ya Yesu ni ya thamani, inawashangaza wengi, hata zama za kale walishangaa kumwona mwenye pepo amepona, vipofu, viziwi na wakoma, wengi wao walitakaswa, viwete na waliopoza, nao walitembea. Hata leo Yesu aita wote walio na matatizo ya kiroho na kimwili, wote njooni kwa Yesu. Msikate tamaa wala hofu na mashaka, Yesu anawaita mje mpate uzima. Tiba ya Yesu ni ya thamani, inawashangaza wengi, hata zama za kale walishangaa kumwona mwenye pepo amepona, vipofu, viziwi na wakoma, wengi wao walitakaswa, viwete na waliopoza, nao walitembea. Tiba ya Yesu ni ya thamani, inawashangaza wengi, hata zama za kale walishangaa kumwona mwenye pepo amepona, vipofu, viziwi na wakoma, wengi wao walitakaswa, viwete na waliopoza, nao walitembea. Tiba ya Yesu ni ya thamani, inawashangaza wengi, hata zama za kale walishangaa kumwona mwenye pepo amepona, vipofu, viziwi na wakoma, wengi wao walitakaswa, viwete na waliopoza, nao walitembea. Tiba ya Yesu ni ya thamani, inawashangaza wengi, hata zama za kale walishangaa kumwona mwenye pepo amepona, vipofu, viziwi na wakoma, wengi wao walitakaswa, viwete na waliopoza, nao walitembea.
Usisahau kusubscribe, like na comment.